Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye semina hii leo, ikiwa ni siku ya kwanza, semina ya nguvu ya maombi. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Frenki Bwenge. So mstari ambao tutasimamia kwenye hii semina yote kuanzia mwanzo hadi mwisho ni kutoka Wafilipi 4:6. Nataka nikwambie kwamba hii itakuwa ni semina kwa sababu nitakufundisha sana sana sana, na Mungu akitupa kibali cha maombi pia tutakuwa na maombi katikati ya mafundisho haya. Amen. Karibu sana. Leo katika sehemu ya kwanza ningependa tuanze kwa kujua kwanza maana ya maombi. Lakini kwa mstari wetu ambao Mungu ametupa wa Filipi 4:6, ukisoma katika Biblia ya Habari Njema inasema, msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali mwombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote. Maana yake Biblia inaweka wazi kwamba hatupaswi kuwa na wasiwasi katika kitu chochote. Sasa kwa nini nasema hivyo? Inasema hivyo kwa sababu ya kitu kinaitwa maombi. Na inaendelea inasema, ila kwa kila hali muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu. Manake hauna mbadala mwingine, hasa pale ambapo unapitia changamoto ya kimahitaji ya mwili au ya roho. Hauna mbadala mwingine, Biblia inasema, zaidi ya kupiga magoti na kuomba. Na ndio maana hii semina ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu kwa sababu ndo kitu ambacho kinatupa masuluhisho ya matatizo tulionayo. Na nitaenda kukufundisha leo maana ya maombi. Nataka nikufundishe kwa mafunuo kabisa ya Roho Mtakatifu. Na hii sehemu ya kwanza tutazungumza maombi kwa maana tu hii ya kawaida ambayo almost kila mtu anaijua. Lakini sehemu ya pili nitakufundisha ni nini ambacho Roho Mtakatifu alinifundisha mimi binafsi kwamba maombi ni nini. Na hii naomba tu ujitahidi kusikiliza kwa sababu itakusaidia sana, itabadili maisha yako. Nataka nikwambie. Sema amina kama unanielewa. So kumbe hatupaswi kujisumbua kwa chochote, hatupaswi kuwa na wasiwasi. Pengine una ugomvi na mke au mume wako, pengine una shida yoyote unayopitia, unahitaji maombi. Sasa tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba watu wengi hawajui kuomba. Ndio maana Roho Mtakatifu akataka nifundishe semina hii. Amina. Anataka nifundishe semina hii. Na tutakuwa tunafanya semina, lengo ni kubadili watu wakue kiroho, kwa sababu kinachobadilisha watu sio kuombewa tu, kinachobadilisha watu ni maarifa walionayo. Amen. Lakini ukisoma kwenye hii tafsiri nyingine ya Biblia ambayo inaitwa SUV inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. So ina maana ile ile, kwa maana ya kwamba lazima tujue kwamba kwanza tusijisumbue na neno lolote chochote. Biblia ikisema neno lolote inamaanisha kitu chochote, sawa? Bali haya yote tunaweza kuyashinda kupitia maombi, hasa hasa kwa kushukuru. Nataka nikwambie moja ya kitu ambacho unapaswa ujue, hasa unapohitaji mahitaji ya kiroho au ya kimwili, lazima ujue kwamba shukrani ni jambo la msingi. Ndio maana hapa anaongezea anasema pamoja na kushukuru. Maana yake ukitoa kushukuru kwenye maombi yako umeshakuwa mbinafsi, umeshindwa kurudisha utukufu kwa Mungu. Niliwaambia kushukuru ni kurudisha utukufu kwa Mungu. Yesu anasema na wale wakoma 10, anawaambia nini? Baada ya yule mmoja kurudi, anasema je, hawa wengine hawakuona haja ya kuja kurudisha utukufu, kumpa Mungu utukufu? Maana yake mtu anayeomba bila kushukuru anabaki na utukufu. Na tatizo ni kwamba Biblia imeweka wazi kwenye Isaya 48 kwamba Mungu hatampa yoyote utukufu wake. Maana yake ukibaki na utukufu wa Mungu hawezi kukupa utukufu mwingine ambao ni majibu ya maombi yako. Maana yake Biblia inatukumbusha umuhimu pia wa kushukuru. So katika kila maombi unayoomba lazima Shukrani iwe kitu cha msingi. Amen. So naomba twende sasa kwenye somo letu la kwanza. Karibu sana, na mstari wetu wa kusimamia nimekuambia ni Wafilipi 4:6 ambao unatuambia wazi kwamba sisi hatutaweza lolote, hatuwezi kufanya chochote nje ya maombi. Haleluya. Sasa maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu. Lakini katika ufalme wa giza, maombi kwao ni mawasiliano kati ya shetani na wao. Lakini sisi hatutazungumzia hiyo. Sisi tutazungumzia maombi kwa upande wa ufalme wa Mungu. So maombi ndo njia pekee ya kuwasiliana na Mungu. Na ndio maana mstari wetu wa kusimamia wa Filipi 4:6 unaweka wazi kwamba chochote ambacho tunataka tukifanye, chochote ambacho pengine kinatupa wasiwasi, hatuwezi tukakishinda nje ya maombi, kwa sababu anayetushindia ni Mungu. Sema amina kama unanielewa. Sasa lazima ujue pia maombi ni dialogue. Okay? Dialogue maana yake ni nini? Ni mawasiliano ya pande mbili. Of course mnaweza yakawa ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, lakini yasiwe dialogue. Umenielewa eh? Yasiwe dialogue maana yake yasiwe ya pande mbili. Ukajikuta unaongea peke yako na unaondoka. Wakristo wengi tumeshindwa kupata faida, tumeshindwa kuvuna yale matunda yaliyopo kwenye maombi kwa sababu tumeshindwa kuelewa kwamba maombi ni dialogue. Watu wengi wakiomba wakimaliza wanaondoka. Ni sawa na umekuja ofisini, umekuja umeongea na mimi. Then baada ya kuwa tumeongea, baada ya kuwa umemaliza kuongea na nakusikiliza of course. Okay? Ni mawasiliano kwa sababu nakusikia na unaongea. Alafu kisha maliza kusema shida zako unaondoka. Haukai kunisikiliza mimi nasema nini. Hayo ndo maisha ambayo tunaishi Wakristo wengi, kwa sababu tumeshindwa kujua kwamba maombi ni dialogue, maombi ni ya pande mbili. Baada ya kuwa umemaliza kusema ulichosema kwenye maombi, kuwasiliana na Mungu, kaa kwa utulivu, tafuta muda wa ukimya hata dakika 10 au zaidi, msikilize Mungu anasema nini. Ngoja nikwambie, usije ukaamini kwamba Mungu hawezi akakujibu. Usije ukasema kwamba Mungu hawezi kusema na wewe. Biblia inasema kondoo wangu huisikia sauti yangu. Na kama kondoo wake wanaisikia, kondoo ni watu gani? Hawa ni watu ambao wamempokea Kristo. Hawa ni watu ambao wamebatizwa. Hawa ni watu ambao wameokoka. Haleluya. Sasa hawa ambao ni kondoo wa Mungu huisikia sauti. Lakini kwa nini hawa kondoo wengi wanasema hawaisikii sauti? Kwa sababu wanataka kuisikia kwa namna fulani. Nitakufundisha namna ya kusikia sauti ya Mungu kwenye mfululizo wa haya maombi. So endelea kuwa na sisi hapa, kwa sababu Mungu anazungumza kwa namna ya kawaida sana. Na kuna muda atasema na hautajua kama amesema. Lakini baadaye utaona kama mbona hiki kitu niliwaza, au hiki kitu mbona kama nilikuwa nimeshakiona sehemu. Yes. So nitakufundisha namna ya Mungu anajibu, lakini lazima uanze kutengeneza mazingira ili ujue sauti ya Mungu ikoje, ili ujue Mungu anasema. Lazima ukishamaliza maombi yako, kaa kwa dakika 10 kwa ukimya, afu mwambie Mungu, ninaomba kusikia nini unasema. Ninakuita useme nini unasema. Haleluya. Haleluya. Lakini pia maombi sio jambo la kuomba tu. Nataka nikwambie hiki kitu ambacho nitakufundisha kwenye sehemu ya pili kitaenda kubadili mtazamo wako. Utakuwa ukienda kwenye maombi unajua kwamba, unajua watu wengi wanafundisha maombi tu kama mawasiliano. Yes, mawasiliano. Lakini Roho Mtakatifu pia alikuja akanifundisha. Mimi pia mwanzoni nilikuwa najua maombi tu ni kuishia tu kwenye kusema mawasiliano. Lakini I'm telling you it is more than mawasiliano. Okay? Kwenye maombi kuna vitu vikubwa sana ambavyo unaweza ukadiscover, ukagundua, ukavijua. Haleluya. Sasa maombi sio kuomba tu, kwa sababu Kiswahili kidogo kimepungukiwa na maneno. Unajua ukisema kitu maombi, mtu anamaanisha ni kuomba. Kwamba naomba nyumba, naomba gari, naomba hiki.
Of course watu wengi huwa hawapendi kusikia haya mahubiri ya kusema maombi sio jambo la kuomba vitu. Lakini leo naomba usikilize hii semina kwa sababu ukiwa mtii hakika utavuna matunda ya nchi, lakini usikishindwa kutii utaangamia. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa yapi? Kama hayo ulionayo kuhusu maombi yangekuwa yanatosha, maana yake ungeona matokeo kwenye maombi yako, lakini ni maarifa ambayo hayatoshi, ndio maana hauoni matokeo. So naomba unisikilize na uwe mtii. Yes. So maombi sio jambo la kuomba tu. Kiswahili cha maombi kimekaa hivyo kwamba ni kuomba, ni kuomba. Lakini tunaweza tukasema Kiingereza ni prayer. Ukirudisha kwenye Kiswahili tunaweza tukasema ni sala. Unajua kuomba ni kuask kwenye Kiingereza. Na kama ni kuask maana yake ni swala la upande mmoja kwamba nipe, alafu anakupa. Lakini maombi hayako hivyo. Okay. Maombi ni zaidi ya kuomba. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kwamba asiyeomba ana mahusiano na Mungu. Kwa sababu Biblia imeweka wazi kwenye Wafilipi 4:6 kwenye mstari tunaosimamia kwamba tusijisumbue na neno lolote. Maana yake mtu asiyeomba ni mtu ambaye ni mtu anaishi kwenye stress, ni mtu ambaye anaishi kwenye masumbuko, ni mtu ambaye anajisumbua, kwa sababu njia pekee ya mtu kutojisumbua katika neno lolote ni kuomba. Pale ambapo unaona kwamba unapitia shida alafu ukakimbilia kwa mganga wa kienyeji, wewe ni tafsiri ya mtu ambaye utaendelea kujisumbua, na wewe ni tafsiri ya mtu ambaye unaenda kinyume na neno, kwa sababu Mungu ametuhakikishia kwamba tusijisumbue na neno lolote, tusijisumbue na neno lolote, ila kwa kuomba na kusali, na wala tusiwe na wasiwasi. Tafsiri nyingine nasema tusiwe na wasiwasi katika jambo lolote. Maana mtoto wa Mungu lazima ujue siri hii iliyojificha kwenye maombi, kwamba sisi hatuwezi chochote kama hatutakuwa watu wa maombi. Sisi hatuwezi lolote na tutakuwa watu wa kujisumbua na kila kitu ambacho kinakuja kwenye maisha yetu. Kwa sababu ngoja nikwambie, maisha tunayoishi ni kitu cha kiroho, na kama ni kitu cha kiroho, njia pekee ya kuface vitu vya kiroho ni mawasiliano yetu sisi na Mungu ambaye ni roho. Maana yake maombi yanakuingiza kwenye ulimwengu wa roho. Nitakufundisha sehemu ya pili. Usije ukafikiria ulimwengu wa roho ni kitu cha aje. Nataka nikufundishe sehemu ya pili, tutaenda kukufundisha kitu ambacho kinaenda kubadili maisha yako. Haleluya. Mimi nikutakie siku njema. Naitwa Frank Bwenge. Ni vyema ukishare hii video kwa watu wengi, hii audio kwa watu wengi zaidi, ili wajifunze kwamba wao bila maombi hawawezi kufika popote. Na Biblia inawakumbusha kwamba wasijisumbue. Pengine wanawaza hizo fedha, wanawaza biashara zao, wana shida ya watoto wao, wana shida ya uzao, wana shida ya magonjwa, wana shida ya chochote. Wasijisumbue na vyote hivyo ila kwa kusali na kuomba. Na tatizo ni kwamba watu wengi hawana maarifa juu ya maombi, na mimi Mungu amenituma kuja kukufundisha wewe ili maisha yako yabadilike kabisa.